وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. ندين أن إله العرش ليس له شبه وليس له ند ولا مثلا، وأنه ليس جسما لا ولا عرضا، لكنه واحد في ذاته كملا، وواحد في الأسماء والصفات والعبادة طرا، فلا تبغوا به بدلا. أسماؤه وصفات الذات ليس بغير الذات، بل عينها فافهم ولا تحلا. سبحانه سبحانه. أرسل الله رسوله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين وصحابته الغر الميامين. أما بعد، فأحييكم بتحية الإسلام الخالدة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يجمعنا في هذا الوقت المبارك لقاء مبارك. Imetukusanya katika wakati huu uliobarikiwa kikao kilichobarikiwa. Jamaatna mahabbatullah, yametukusanya mapenzi ya Allah subhanahu jalla jalaluhu. Jamaana Allahu fihi wa lahu, Allah mtukufu ametukusanya kwa ajili yake, kwa mapenzi yake. Anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi aliyopokea Imam Rabi' fi musnadihi Rafi', hadithun sahih, yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam: wajabat mahabbati lilmutahabbina fiyya walmutazawirina fiyya walmutajalisina fiyya walmutadallina fiyya. Hadithi hii tukufu ya Bwana Mtume anasema wajabat mahabbati, yamewajibika mapenzi yangu, mapenzi ya Allah subhanahu jalla jalaluhu yamewajibika. Liman, kwa ajili ya nani? Asema Allah, lilmutahabbina fiyya, kwa wale wenye kupendana kwa ajili yangu, walmutazawirina fiyya, na wale wenye kutembeleana kwa ajili yangu, walmutajalisina fiyya, na wale ambao wanakaa pamoja kwa ajili yangu, walmutadallina fiyya, na wale ambao wanapeana zawadi au wanapeana vitu kwa ajili yangu. Maneno haya adhimu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunamwomba Allah mtukufu atujalie kwa miongoni. Na siku moja miongoni mwa masiku aliingia mcha Mungu mmoja jina lake Malik ibn Dinar. Aliingia wapi? Dakhala almasjida fi muntasafi al-layl, aliingia msikitini. Kadhalika sabaqa khuruju nnasi lilistisqa, na ilikuwa kabla ya hapo imetanguliwa na watu walikuwa wametoka kwa ajili ya kumwomba Allah mtukufu mvua. Mbingu ilizuia maji, watu wakatoka wakasali istisqa, wakatoka wakubwa wadogo, wacha Mungu wenye kufanya ibada, na watu wote wakatoka. Wala tumtiri samaa, lakini mvua haikuteremka. Falamma dakhal, alipoingia Malik ibn Dinar, wajada abdan min ibadillah, akamkuta mja miongoni mwa waja wa Allah. Dhahiri yake, muonekano wake, aonekana kwamba ni mtu wa chini katika jamii, si mwenye kujaliwa na watu, si ambaye Malik ibn Dinar akamsikia bwana yule anasema maneno ya ajabu. Alimsikia anasemaje? Alimsikia anasema kumwambia Allah mtukufu jalla jalalu, anamwambia Allah, kharaja ibaduka yastaskuna wa lam tusku, ewe Allah, wametoka waja wako wanakuomba mvua na wale hujawateremshia mvua. Thumma, kisha aksama billahi wa ala Allah, kisha akamwambia Allah kwa Allah, akamwambia Allah, ya Allah, ya kwamba mimi sitatoka katika msikiti huu, na nikitoka nikifika mlangoni, basi umeshateremshia waja wako mvua. Kisha akaendelea kufanya adhkari zake kwa muda. Baada ya muda mfupi akanyanyuka akatoka. Akasema Malik ibn Dinar, ma wadaa qadamahu ala atabati babi almasjid illa wassamau. Asema ya kwamba hakuweka yule kijana aliyekuwa anatoka katika msikiti mguu wake katika kizingiti cha mlango wa msikiti isipokuwa na mvua ilikuwa inateremka. Abdu min ibadillah. Taajaba Malik ibn Dinar. Malik ibn Dinar akashangaa, vipi huyu? Akatoka akaenda akamfuata nyuma hata akamwona anaingia pahala. Asubuhi alipokwenda akakuta anafanya kazi ya ufunzi, mfua vyuma. Alipojua pahala pake akarudi kuambia wanachuoni wenziwe, akawaambia jana nimeona ajabu, nimeona kadha wa kadha. Wakasema ni fursa, wacha sie twende zetu kwa huyu kijana akatuombee dua. Inaonekana ile dawatuhu makbula mujaba, dawa zake huyo, dua zake zinakubaliwa. Wakatoka wakaenda wakamkuta anafanya kazi yake ya kufua vyuma tu chini, wakamwambia tumekuja. Anawaambia karibuni, nyie ndio wakubwa wa mji, wacha Mungu wa mji, masuhani, ubad, ulama. Wakamwambia la anta hadha, sisi hatujaja kwa haya, tumekuja utuombe dua. Akamwambia nani akuombeni mie? Asema naam, tuombe dua. Asema mie nikuombeni nyinyi, nyie mniombee mie? Asema la, leo tumekuja wewe utuombe dua. Akamwambia nini kilichokuletea? Semeni ni haki la kwa haki ya Allah. Malik ibn Dinar akamwambia jana usiku nimeona ulionifanya na Allah. Yule kijana akamwambia awa maraitani, yani anamwambia Malik ibn Dinar, hivi kweli umeniona jana? Malik ibn Dinar akasema naam, nimekuona. Akamwambia mara ya pili, au haqqaqta annahu ana, yani umehakikisha sasa kwamba aliyokuwa msikitini ni mie? Malik ibn Dinar akamwambia naam, ni wewe na nimekufuata nikakuona mpaka ukaingia. Akamwambia basi nakupeni mauidi baadaye, njooni tutaongea haya masala. Wakaondoka wale, waliporudi baadaye hawajamkuta na wakakuta athari yake. Anamwambia Allah mtukufu ya kwamba ee Mwenyezi Mungu, hakika siri imedhihiri na hakuna baada ya siri isipokuwa kuondoka na yule kijana kuondoka zake. Hadha sha'nu madha? Sha'nu mahabbati llah. Haya ni shani ya mapenzi ya Allah subhanahu jalla jalaluhu kwa mja wake. Mahabbatullah, mapenzi ya Allah subhanahu.
Allah fattabi'uni. Yani Allah anatangaza waziwazi ya kwamba kama kweli wampenda Allah mtukufu, ni juu yako kumfuata nani? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Atiu Allah wa atiu rasul, mtiini Allah na mtiini Mtume. Waman yasi llaha wa rasulahu fa inna lahu nara jahannam khalidina fiha abada, na yule ambaye atakayemwasi Allah na mtume wake, basi anao moto wa jahannam na moto, ataishi humo milele. Kwa hivyo dhamana anayoitangaza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ni dhamana ambayo ina saini ameiweka mwenyewe Allah mtukufu. Wayajibu an yushira ila anna ba'dha annas, na ni vizuri tukaashiria kwamba baadhi ya watu wanapinga sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanajaribu kutofautisha baina ya sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na wanasema alquranu wakafa wala hajata lana bi sunnati al-Mustafa, a'adhana Allahu min hadhihi al-qila. Wanasema Qurani inatosha na hatuna shida na sunna ya Mtume. Mwenyezi Mungu atukinge na kauli hii. Vipi ana shida na kauli ya Mtume na Allah mtukufu ndiye kamtuma huyo Mtume? Vipi ana shida na kauli ya Mtume na yeye imani yake haiwezi kukamilika bila ya mtume huyu? Vipi atakuwa ana shida ya Mtume na yeye hawezi kumfikia Allah bila kupitia kwa Mtume? Kwa dhamana ya kupata zile ahadi alizoziahidi Allah mtukufu ziko katika kufuata nani? Kufuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja akiwa amekaa na masahaba, katika hadithi aliyopokea Imamu Rabi katika musnadi yake, hadithi sahih, Abu Ubaida an Jabir ibn Zaid rahimahullah ta'ala, kutoka kwa Abu Ubaida kutoka kwa Jabir ibn Zaid, hawa wamepokea kutoka kwa masahaba ya kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kawaambia wale masahaba, anawaambia ihdharu min thalathi wa ana za'imun lakum bil janna, anawaambia jihadharini na mambo matatu, jihadharini na mambo matatu na mimi nakudhaminieni pepo, ya kwamba atakayejihadhari na mambo haya matatu Mtume asema atapata pepo. Na kinyume chake kwamba yule ambaye hatajihadhari na mambo haya matatu atakuwa maana yake amejiweka katika hatari ya kuikosa pepo. Na hatari ya maisha yote ni mtu akaja akaikosa pepo, maana ni hatari kubwa. Ni hatari kwa sababu maisha yale ni makubwa sana na marefu sana kuliko maisha haya tunayoishi katika dunia. Kila wakasema katika majlisi ile, wama huna ya Rasulullah, na ni mambo mangapi, ni mambo yepi hayo ya mjumbe wa Allah? Faqala alayhi salatu wassalam, akasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, allaqlaqu walqabqabu. Akataja kwanza allaqlaqu, kisha akataja alqabqabu, kisha akataja aldabdab. Qala Imamu Rabi, anasema Imamu Rabi ambaye ni mpokezi wa hadithi hii, allaqlaqu al-lisan, kwa maana neno laqlaq maana yake ni ulimi, walqabqabu al-batn, tumbo, na kinachofuata baada ya tumbo aldhabdhabu bi maana ya utupu. Na ulimi ndio jambo la mwanzo alilianza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu hatari yake ni kubwa sana. Hata imekuja katika baadhi ya riwaya ya kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam asema inapofika asubuhi, basi viungo vyote huwa vinamwambia ulimi, in istaqamta istaqamna wa in hujajta hujajna. Mwambia ulimi, jihadhari na kauli zako, jihadhari na unayoyasema, jihadhari, kwa sababu wewe ulimi ukikaa sawa na sisi tunakaa sawa, na wewe ulimi ukipinda basi na sisi tunapinda.
Itikadi katika moyo. Mtu akiitakidi katika moyo, baada ya kuwa ameshaitakidi katika moyo, kinachofuata ni anutqu bil lisan, kutamka kwa ulimi. Kama hajatamka kwa ulimi, Waislamu hawezi kujua kama ni Muislamu, anabaki katika shari ya ushirikina. Qala ulama, wanasema baadhi ya maulama, anutqu wajibu, kutamka shahada mbili ni wajibu. Hata wamesema baadhi ya maulama katika hatari ya ulimi ya kwamba Muislamu anapofikia bale inamwajibikia kutamka. Anasema Imam Salimi katika manzuma ya Ghayatul Qur'ani, wa awwalul fardhi min ta'silihi jumalun thalathatun fusta in tasta'dhil al-jumala wa in ataita biha nutqan hafidhta biha lid-din wal mali wasabi biha qudira. Anasema Imam, wa awwalul fardhi min ta'silihi jumal, na faridha ya mwanzo ya mwanadamu anayokutana nayo ni jumla tatu, thalatha, jumla tatu. Jumla gani hizi? Shahadatu an la ilaha illa Allah wa shahadatu anna Muhammadan rasulullah wa anna ma jaa bihi Muhammadun min indillahi haqq au huwa alhaq. Shahada tatu au jumla tatu, anasema jumla tatu ambazo wengine au jumla katika maulama wanasema kwa jumla pamoja pamoja, wanasema shahada mbili, ndani yake kuna jumla tatu. Jumla ya kwanza kushuhudia kwamba Mungu ni mmoja. Jumla ya pili kwamba Mtume Muhammad ni mjumbe wake na mtumwa wake. Jumla ya tatu kwamba yote anakuja nayo Muhammad ni haki, hakuna ishkali. Wale wanaozifanya mbili katika maulama wamechukua jumla ya tatu wameingiza kwenye jumla ya pili, kwamba ukishamwamini Muhammad umemwamini na yale aliyokuja nayo. Na wale waliozifanya tatu wenyewe wameifanyia tafsiri, wamechukua dalili yao katika surati Ghafir, sijakosea, aminu billahi wa rasulihi wa nuri alladhi anzala, muaminini Allah mtukufu na mtume wake na nuru aliyoteremsha, ambayo ni Qur'ani na Sunna na yale yote aliyokuja nayo nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Almuhim, hakuna ishkali katika masala ya tatu mbili, ni masala ya tafsiri na ijma, kuunganisha na kufafanua. Kilichokuwa muhimu kinachoongelea, anasema Imam, wa in ataita biha nutqan, kama utazileta hizi jumla kwa kutamka. Wa in ataita biha nutqa, kama utazileta kwa kutamka. Wa in ataita biha nutqan hafidhta biha, utakuwa umeshahifadhi linafsi, nafsi yako, wal mali, na mali, wasabi, na kutekwa, biha udula, wote hayo kumekataza. Hizi ni ahkam zinakuja mtu anapokuwa tayari ameingia katika Uislamu. Akitamka jumla tu haifai kumuua. Na bila shaka nyote mnakumbuka kisa cha Sayyidina Usama bin Zaid pale alipomuua mtu baada ya kutamka nini? Kutamka shahada. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anamwambia, ya Usama, utafanya nini siku ya Kiyama itakapokuja shahada inakuhoji kwamba umemuua mtu aliyetamka? Na mtu akitamka, maana yake akishaitamka shahada, yantafi minhu kufru hata yanqudha, unazuilika kwake yeye ukafiri mpaka aivunje shahada. Unazuilika kwake yeye ukafiri mpaka aivunje shahada. Na anapoitamka hii jumla mubashara, anakuwa ameingia katika innama almu'minuna ikhwa, kashaingia katika jumla ya waumini ambao wote ni ndugu kwa pamoja. Anasema Imam Salimi katika Kashfu al-Haqiqa liman jahila at-tariqa wa man ata min jumlatayn qulna ikhwanuna wa bil huquqi qulna, na watakaoleta jumla mbili, yani shahada mbili, qulna, tunasema ikhwanuna, hawa ni ndugu zetu, wa bil huquqi qumna, na haki zao tunawapa. Illa idha ma naqadu al-maqala wa ahdathu fi dinihim dalala qumna nubayyinu sawaba lahum hatta wa nahsibanna dhaka min haqqihim, isipokuwa wakivunja wakaleta upotevu, hapo tunawabainishia haki. Kwa hivyo shani ya ulimi si shani ndogo, ni shani inayomtoa mtu katika ukafiri na kumwingiza katika Uislamu. Ni shani ambayo inamfanya yule ambaye alistahili kupata baadhi ya mambo kama ingelikuwa nje ya Uislamu, imetokea kadha wa kadha katika zama zile wakipigana Muislamu na asiyekuwa Muislamu katika zama zile, Muislamu anamuua asiyekuwa Muislamu na asiyekuwa Muislamu anamuua nani? Muislamu. Tofauti yake nini? Shahada, kutamka tu ile shahada. Kwa shani ya ulimi ni shani kubwa sana. Ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kujihadharisha mapema. Kwa hivyo Muislamu anapokuwa yeye amejikubalisha kwamba anafuata maamrisho ya Allah mtukufu na amejikubalisha ya kwamba yeye anafuata maamrisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jambo la kwanza analotakiwa kujitahidi achunge ulimi wake, alla yakula illa khaira, asiseme isipokuwa kile kilichokuwa ni kheri. Katika hadithi aliyopokea Imam Rabi katika musnad yake, amepokea Imam Rabi anasema rahimallahu abda qala faghanima au sakata fasalim. Qala faghanima, Allah mtukufu anamrehemu mja ambaye amesema akapata faida, au sakata, au amekaa kimya, fasalima, akasalimika. Kwa hivyo Muislamu ajitahidi kusema yale yaliyokuwa ya kheri ili apate faida ya ulimi wake. Na ukiyatazama mambo yanapokwenda katika zama au katika umri ambao tunaishi katika maisha haya, utaona Muislamu amewekewa mambo mengi ambayo yanaupa thamani umri wake, na mambo hayo hayampi uzito katika ulimi wake, kama ilivyokuja kalimatani khafifatani ala lisani thaqilatani fil mizani, subhanallahi alazim, subhanallah bihamdi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anakwambia maneno mawili, maneno mawili mepesi katika ulimi, mazito katika mizani, subhanallah alazim, subhanallah bihamdi. Haya maneno yanamchukua mtu dakika ngapi kuyatamka? Katika baadhi ya riwaya imekuja ya kwamba Sayyidina Jibril alayhi salam alikuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ewe Muhammad, jua kwamba pepo ni jangwa, basi kila mmoja ajitahidi kujipandia miti peponi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza ya kwamba vipi kupanda miti peponi? Akasema Jibril alayhi salam, kila atakayesema neno tu la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, mara moja tayari kashajipandia mti peponi. Hadithi amepokea Imam Rabii katika musnad yake, anasema man qala dubura kulli salati, atakayesema kila atakapomaliza kusali subhanallahi alazim wa bihamdi, subhanallahi alazim wa bihamdi, akalisema neno hili miata mara, mara 100 tu, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ghufirat lahu dhunubu walau kana mithla zabadi al-bahri, atasamehewa madhambi yake hata kama yalikuwa ni mfano wa povu la bahari. Walkalamu fi hadha almawdu' kathir wa tawil. Na ukichukua kalamu katika amali tu za ulimi ambazo zinamfanya mwanadamu umri wake uwe na thamani kutokana na ulimi, atakuja kugundua kwamba mengi katika yale anayoyasema na anayobishania na anayoyafanya kwa ulimi wake, badala ya kumuingiza katika yale yenye thamani, anamuingiza katika yale yenye hasara. Na wale waliopita na waliopo ambao tunawahesabu ni katika mabwana wakubwa, basi utaona kwamba shughuli yao kubwa ilikuwa katika yale wanayoyachunga. Walikuwa wakidhibiti sana nini? Ndimi zao, walikuwa wakidhibiti sana ndimi zao, kuanzia zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka zama za masahaba, utaona kwamba walikuwa wakizichunga sana ndimi zao. Kwa hivyo Muislamu katika kusema kwake kheri ajitahidi adhibiti ule ulimi wake, ajihesabu kwamba haya maneno ninayoyatoa yananipandisha daraja au yananishusha. Siku moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akielezea kuhusu makosa ya watu kuwapeleka motoni, na katika haya alikuwa akiyataja akataja al-kadhib, uongo, na akataja mambo yanayowapeleka watu peponi. Katika haya aliyotaja akataja asidqu, ukweli. Basi Watu wa lugha wanasema suali ni istinkari, ni kama anauliza, lakini kuuliza kwenyewe kwa kushangaa au kwa kukataa. Akamwambia ya Muadh, alikuwa ni Muadh aliuliza, akamuuliza ya Muadh, hivi unadhania ya kwamba watu watamiminwa katika moto wa Jahannam kwa kitu gani kama si kwa ndimi zao? Kwa hivyo utakuja utaona kwamba katika jumla ya hizi hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna maelekezo makubwa ya kutumia ndimi zetu vizuri, na kuna maelekezo makubwa ya kuwahadharisha watu kutokana na shari ya ulimi. Na katika yale ambayo yameenea katika zama zetu na ambayo ni muhimu watu wakakumbushana na wakaambiana katika madhambi ya ulimi, ataqawulu ala Allah, ni kumsemea Allah subhanahu jalla jalaluhu. Allah mtukufu ametueleza katika Qur'ani ya kwamba watu wasiseme yale wasiyojua, wala takfu ma laysa laka bihi ilm, mtu asiseme yale asiyojua, asisimamie yale asiyojua. Leo ukitazama katika wengi katika Waislamu, basi miongoni mwa matatizo makubwa tulionayo leo hii ni kila mmoja kuwa yeye anaweza kumsemea Allah subhanahu jalla jalaluhu, kwamba yeye anaweza kuisemea dini ya Allah subhanahu jalla jalaluhu, kwamba yeye anaweza kutoa fatwa. Kaulizwa asema sijui, lakini mimi naona kadha, hana ilmu. Ataqawulu ala Allah, kumsemea Allah mtukufu. Hii ni katika madhambi makubwa sana. Allah mtukufu katika Qur'ani ameiweka baada ya ushirikina. Akataja kwanza ushirikina, baada ya hapo akasema watakulu ala Allahi ma la ta'lamun. Alipokuwa akitaja katika amali ambazo sheitani anawaamrisha watu, sawa, anawaamrisha mawahisha, anawaamrisha uasi, ametaja. Baada ya hapo akasema halafu kumshirikisha na Allah. Baada ya hapo akataja nyingine, lipi hilo? Wa antaqulu ala Allahi ma la ta'lamun, kumsemea Allah mtukufu yale ambayo usiyajua. Na katika haya pia kuandika ni baridu lisan, kuandika ni kama ulimi, kwa sababu ulimi kazi yake inama juila lisanu ala ma fi fuadi dalila, kama ilivyokuja katika baadhi ya washairi wamesema kwamba ulimi umefanywa tu kutoa yale yaliyoko wapi? Moyoni. Kwa hiyo ikitokea kuna jambo analoweza kulifanya mtu likatoa yale yaliyo moyoni, yanapewa hukumu sawa sawa na ulimi. Kwa hiyo kuandika katika simu, katika WhatsApp, katika mitandao na mfano hayo, kunapewa sawa sawa na hukumu ya nini? Ya ulimi. Halafu yake mtu kuforward message, imeingia message kadha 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 kadha, halafu na yeye akairusha, inapewa hukumu sawa sawa na kwamba umeambiwa neno halafu na wewe ukaenda kulisema. Masuhulia yanakuwa juu yako pia. Kwa haya ni mambo ambayo mwanadamu katika maisha ya kawaida anaweza akayasahau haya. Akiyasahau haya mambo anaingia katika madhambi makubwa, miongoni mwake ni atatawulu ala Allah, mtu anafikia kumsemea Allah subhanahu jalla jalaluhu uongo, sawa kwa kujua au bila kujua, na wengi katika watu wanafanya bila kujua. Wajalu laisa udhran, na ujinga sio hoja. Maana mtu mwingine anakwambia la, mimi nimesikia hivyo, sina dhambi, mimi nukuu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja katika hadithi yake akisema, kafaa bil mar'i kadhiban an yaqula kulla ma sami, inamtosha mtu kuwa ni muongo ikiwa anasema kila alichosikia. Kasikia hivi na ikasema, kaambiwa hivi na ikafikisha, kasikia hivi na ikasema. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema huyu inamtosha kuwa tayari ameshakuwa muongo. Mtu mwingine anaweza akachukua maneno akayapeleka akasema, akiulizwa anasema la, haya maneno ni kweli, hata akiwa mbele yake naweza nikamwambia. Alikuja mtu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anamsema mtu fulani mbele yake, anamwambia. Mtume akamwambia unamtesa, unamteta huyu mtu. Akasema ya Rasulullah, simteti, haya mambo anayo, haya mambo anayo. Aliposema haya mambo anayo, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema angelikuwa hanayo ungekuwa umemsemea uongo.
Kumsemea Mtume sallallahu alaihi wasallam uongo, kwamba mtu anasema kwamba hili ni katika sunna na hali yake si katika sunna, hili ni kadha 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 na hali yake si katika hali, anazusha. Na ukiingia katika ulimwengu wa mtandao leo, basi hizo hadithi za kutungwa mashaallah zinakuja kama tuna chandarua wingi wake. Maanake anaweza kaja mtu akamwambia sijui imekuja hadithi ukisali duha, wanaeleza ile hadithi ukisali duha unapata 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, umepangiwa au sivyo? Kimuuliza tayib, wewe haya maneno umeyatoa wapi? Sasa mimi nimeyakuta yamerushwa. Huna uhakika haya maneno, huna uhakika kama ni ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Rahimallahu abdan, bora wa mja ni nani? Nimemjia lile jambo akatazama, bwana mimi sina hakika, hakuna mpokezi aliandikwa, haijaandikwa nimekuja kutoka wapi, nini unataka kufanya? Bwana mbona nimelifikia? Qala faghanima, una uhakika? Sema, yani nirushe mahali. Huna uhakika? Uskut, kaa zako kimya, usirushe pahala. Salima, utasalimika.
Katika haya pia mambo ya rasaili yale yanayokuja, tuma kwa watu 20, tuma kwa watu 100, tuma kwa watu sijui utapata hichi utapata hichi. Unamuuliza mtu wewe umetoa wapi? Ana mimi nimetumiwa hivyo hivyo, tena kanitumia mtu ana dini sijui na nini na nini. Pia watu wanamsemea Mtume sallallahu alaihi wasallam uongo. Haya hayapo katika sharia wala hayajapokewa. Ala kulli hal, katika mambo ambayo yamekuwa ni wajibu kufanyia na tanbihi katika zama zetu ni hili. Katika madhambi makubwa ya ulimi yanayoenea leo hii ni hiyo atakawulu ala Allah wa takawulu ala rasulillah, kumsemea Allah mtukufu kwa fatwa za uongo na kumsemea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadithi za uongo alafu zikaenezwa. Na katika mambo ambayo vizuri pia tukakumbushana katika madhambi ya ulimi ni masala yanayohusiana na dua. Mtu anaweza akashangaa akasema kwenye dua, naam, hata kwenye dua. Dua gani? Binadamu, na naomba hapa tuzingatie, binadamu kwa mujibu wa Qur'ani hapa duniani, hapa ahkamu zetu zimegawanyika sehemu tatu. Hapa duniani hapa binadamu tumegawika sehemu tatu kwa mujibu wa hukumu ya Allah mtukufu. Kundi la kwanza kabisa ni kundi la watu fulani hivi wanaitwa washirikina. Ni nani mshirikina? Mshirikina ni kila ambaye hajamkubali Allah au hajakubali Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam au kavunja mambo miongoni mwa mambo ya msingi katika sharia ambayo maulama wanasema ulima fi dini bidharura, yamejulikana kwa ulazima katika dini. Yani mfano anakuja mtu anasema utume unafanyaje? Unaendelea, au sivyo? Anakuja mtu anasema utume unaendelea, ulima bidharura, mambo haya yamejulikana kwa dharura, kwa lazima, kwamba hakuna mtume baada ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akija anaambiwa mzee kaa pembeni, hata kama anamkubali Muhammad, hata kama anakubali Allah, hata kama atasali sala tano, hata kama atafunga, hata kama atafanya hivi, kafunga hili anawekwa pembeni, sio Muislamu, shirikina. Kwa mshirikina, kundi la mwanzo hili, tunamwomba Allah mtukufu atuepushe nalo. Kuna kundi la pili, kundi gani? Kundi la watu wanaitwa wanafiki. Hawa wanafiki hawa wako wa namna mbili. Kuna mnafiki amedhihirisha Uislamu, ameficha ushirikina. Kuna mnafiki amedhihirisha Uislamu, kaficha ushirikina, yani moyoni hajamkubali Mungu wala hajamkubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au anaitakidi baadhi ya mambo ambao ni upotevu. Sawa, huyu mtu anahesabiwa ni mnafiki mshirikina, lakini sisi hatuwezi kumjua. Kwa nini hatuwezi kumjua? Kwa sababu ndo kajificha kwa ile kalima tauhidi.
Katamka la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah, tunakutana naye misikitini, tunafanya hivyo, fahamu eh? Tunahisi kwamba ni Muislamu mwenzetu. Tayib, ili kundi la kwanza katika washirikina, la katika wanafiki. Kundi la pili ni kundi la watu ambao wamemkubali Allah mtukufu ndani ya nafsi zao na wamemkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya nafsi zao, lakini matendo yao yanakwenda kinyume na maamrisho ya Allah na mtume wake. Matendo yao yanakwenda kinyume na maamrisho ya Allah na mtume wake. Yani kamkubali Mungu, kamkubali mtume, unamuuliza zinaa ni haramu, anasema ni haramu, na anakusomea aya wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Akitoka anaenda kuzini. Unamuuliza nini hukumu ya pombe, anasema pombe ni haramu. Nini hukumu ya kamari, anasema kamari ni haramu, lakini anafanya. Huyu anaingizwa katika hukumu ya nani? Anaingizwa katika hukumu ya wanafiki. Halafu kuna kundi la tatu, hili kundi linaitwa kundi la waumini, kundi la Waislamu, kundi la waumini, kundi la Waislamu kisheria. Haya makundi Allah mtukufu kayagawa, ameyagawa katika surati Al-Ahzab aya ya mwisho kabisa. Akasema Allah mtukufu, liyuadhiba Allahu almushrikina, liyuadhiba Allahu almunafiqina walmunafiqat walmushrikina walmushrikati wayatuba. Meanza na mushrikina, liyuadhiba Allahu almushrikina walmushrikati walmunafiqina walmunafiqat wayatuba Allahu ala almu'minina walmu'minat. Metalabasi aya ya kaza na washirikina, ya kaza na wanafiki, kwamba Allah mtukufu anasema apate kuwaadhibu washirikina wanaume na washirikina wa kike. Kundi la kwanza ile washirikina, ameanza na washirikina, halafu yake na wanafiki wa kiume na wanafiki wa kike. Kundi la pili, wayatuba Allahu ala almu'minina walmu'minat, na Allah mtukufu apate kuwasamehe waumini wanaume na waumini wa kike. Kundi la tatu. Sasa tunakuja katika makamu dua, ili tuingie katika maudhui yetu, tusitashahab sana, tusiende mbali. Tunapokuja katika makamu dua, na hasa tunaongelea hapa dua ya akhira. Mtu amekufa, baada ya kufa sisi tunamwombea dua huko akhira huko. Tunamwombea dua kwa muktadha gani? Tuna watu watatu, ima awe mshirikina au awe mnafiki au awe muumini. Sasa watu wengi wanaingia katika makosa ya kuwaombea dua za kheri washirikina na kuwaombea dua za kheri wanafiki, au kumwombea dua mtu ambaye hamjui kabisa. Akiwa hamjui hukumu yake, ameambiwa na Allah, wala taqfu ma laysa laka bihi ilmu. Huna ilmu ya huyu mtu, humjui ni mwema au ni muovu. Kwa nini uende ukamwombe dua ya wema? Dua ya wema anaombewa mwema, dua ya wema anaombewa mwema. Akiwa ni muovu ambaye ni mnafiki, anaombewa dua ya sharita kwa sharti. Sharti gani? Kwamba Mwenyezi Mungu amsamehe kama alitubia, Mwenyezi Mungu amuingize peponi kama alitubia. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu alishakata kwenye Qur'ani. Kakata nini? Liyuadhiba Allahu, Mungu aende akawaadhibu huko akhera. Nani? Washirikina na wanafiki, au sivyo? Sasa Mungu ashakata kwamba anaenda kuwaadhibu, halafu anakuja mtu anasema la, Mwenyezi Mungu usiwaadhibu. Mgongano baina ya yale anayotaka Mungu na yale anayotaka mja. Kisha Mwenyezi Mungu ashakata, waman yasi llaha wa rasulahu fa inna lahu nara jahannama, yule atakayemwasi Allah na mtume wake bila shaka anao moto wa jahannam. Halafu Allah ameweka comment, khalidina fiha abada, wataishi humo milele. Sasa anakuja mtu, yani Mungu ashamaliza, na tunamuona bwana huyu kafa katika ulevi, tunamuona bwana huyu kafa katika uzinifu, tunamuona bwana huyu kafa katika riba, Tunamuona bwana huyu kafa katika dhulma, tunamuona bwana huyu alikuwa hasali, tariku sala. Anakuja mtu anasimama, anamwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma ighfir lahu warhamhu waafihi waafu anhu, Mungu msamehe, sijui mwingize peponi, kadha kadha, mbadilishie nyumba bora. Nyumba gani ambayo unamwombea wewe? Hivi ni katika munkarat, munkaratul lisan, ni makosa ya ndimi. Mtu anaingia katika makosa pasina kujua. Mafrudh, mtu unamjua ni muovu, basi muombe dua ya sharita. Na hii dua ya sharita si kwamba imekuja tu, imekuja hata katika Qur'ani. Malaika huwa wanaomba dua, Rabbana wasita kulla shay'in rahmatan wa ilma, Mwenyezi Mungu umekienea kila kitu. Ndio malaika wanamuomba Allah subhanahu jalla jalalu, yastaghfiruna lilladhina amanu, wanawaombea msamaha wale walioamini. Halafu Allah mtukufu akaileta ile dua sawa na iomba malaika ile. Sasa ile dua aliyoomba malaika ile, malaika wenyewe wameitia sharti ile. Sharti gani? Asema rabbana wasita kulla shay'in rahmatan wa ilma, Mwenyezi Mungu umekienea kila kitu kwa rehma na ilmu. Faghfir lilladhina tabu, Mwenyezi Mungu basi wasamehe wale waliotubia, wattabau sabilaka, na wakafuata njia yako. Hii ni dua ya nani? Dua ya malaika. Wanaombea nani? Waumini. Wanawaombea watu ambao ni waumini, na dua yao ndio hii hapa, kwamba Mungu wasamehe wale waliotubia na wakafuata njia yako. Na malaika kuomba kwao hivi si kwamba imekuja wao tu, malaika wamefundishwa hivi na nani? Na Allah mtukufu. Malaika wamefundishwa hivi na Allah mtukufu. Na dalili ya kwamba wamefundishwa na Allah mtukufu, wao wenyewe wamesema katika surati Al-Baqara pale kwenye mambo ya Adam kule, wakawa wanamwambia Allah, la ilma lana illa ma allamtana. Malaika wanasema ya Allah, sisi hatuna elimu isipokuwa ile uliyotufundisha. Malaika kile ambacho hajafundishwa na Allah hasemi, kile ambacho hajaambiwa na Allah hasemi. Kwa hivyo wao walipoleta dua hii ndio waliofundishwa na nani? Na Allah. Anakuja mtu anaomba dua ala al-itlaq, dua ya moja kwa moja. Kwa hivyo mtu inatakiwa pia hata katika dua yake atazame. So unasikia matangazo ya redio tu, unasikia matangazo ya redio, mtu fulani fulani anatangaza kifo cha mtu fulani, wewe huku unanyanyuka, Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu, Mungu amsamehe. Mungu la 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 la, mambo si hivyo ndugu yangu, hayaendi hivyo. Unamjua? Mimi simjui. Kama humjui, fa fardhuka alwuqufu wa huwa sabilun indana maarufu, kama anavyosema Imam Salimi katika Kashful Haqiqa. Faradhi yako wewe, wajibu wako wewe, wukufu ni kuyakalia kimya. Sawa? Sema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sema lillahi albaqa, kubaki ni kwa Allah mtukufu. Na kama mtu ndo katangazia katika grupu, muombe dua ya subra yeye mwenyewe. Mwenyezi Mungu akupe subra, Mwenyezi Mungu akupe malipo ya msiba wenu, inakutosha. Ya ukiona la, mimi bana nina wajibu wa kuomba dua, basi omba dua ya Waislamu wote kwa pamoja wewe. Hakuna ishkali. Ikiwa yeye alikuwa ni mwema ataingia katika hii dua, akiwa ni mbaya akajitoa mwenyewe, shauri yake huyo. Umefahamu eh? Umesikia fulani kadha atangazia, sema Mwenyezi Mungu awasamehe maiti wetu. Mwenyezi Mungu awasamehe maiti wetu bila kuainisha. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun, hili jambo huna elimu nalo, humjui kama ni mwema umuombe dua ya wema, wala humjui kama ni muovu umuombe dua ya sharti. Wewe humjui, kwa hiyo mkalie kimya. Kwa haya ni katika mambo au ni katika tanbihi ambazo tunazitoa pia, kwamba inawezekana ni katika mambo ambayo mtu anaweza akayasahau na akajikuta anaingia katika makosa hata katika ibada yake ya kuomba dua. Ala kulli hal, katika dhambi ya tatu ambayo tunapenda kuitanabahisha pia katika masala haya ya ndimi ambayo amehadharisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, na ambalo ni jambo moja miongoni mwa mambo ambayo mwanadamu akijitahidi kudhibiti ulimi wake, Mtume amemdhaminia pepo, ni mambo ya kupeana ahkam, Kupeana hukumu katika Uislamu. Hadana Allahu wa iyyakum, Mwenyezi Mungu atuongoze sisi na nyinyi. Baadhi ya watu ni mwepesi sana mtu kutoa hukumu kwa mwenzie katika dini, katika Uislamu. Jambo dogo ashampa hukumu, huyu kafir, huyu kadha, huyu kadha. Na bahati mbaya kwamba yako baadhi ya mambo yanakubali khilafu za wanachuoni, yanakubali khilafu za wanachuoni. Ni mwanachuoni kaona kadha kadha kutokana na dalili zilizomfikia na jumla ya watu wamemfuata, na mwanachuoni kaona kadha wa kadha kutokana na dalili zilizomfikia na jumla ya watu wamemfuata. Basi utamkuta mtu mwingine anamtuhumu Muislamu mwenziwe, anamwita kafir au anamwita kadha au anamwita kadha. Haya mambo yamehadharishwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikasemwa ya kwamba atakayemwita mwenziwe kafir, katika hadithi amepokea Imam Rabii katika musnadi yake, sawa, man qala li akhihi ya kafir, atakayesema kumwambia ndugu yake ewe kafir, yani anamtoa katika Uislamu au anamtupia kubwa miongoni mwa makubwa, kwamba amefanya madhambi makubwa, biduni burhan, bila ya hujja wala dalili ya wazi. Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema kwamba ikiwa huyu wa pili hastahiki huu kafir, anasema faqad baa ahaduhuma bilwizri, yuko mmoja kati yao ameshapata makosa. Alafu anasema walbadi adhlam, na yule aliyeweza kumwita mwenzie ndio mwenye udhalimu zaidi, ndio mkorofi zaidi, ndio dhalimu zaidi, ndio anayedhulumu zaidi. Sasa mushkila uliopo kwamba baadhi awami nnasi, baadhi ya watu wa kawaida ambao hawana ilmu, anakaa kwenye darsa ya shekhe fulani, anafundishwa kitabu fulani, semina ya siku mbili siku tatu anaziita mfano wake, anapiga pale, anamezeshwa tu yeye, watu fulani makafiri, watu fulani kadha, watu fulani kadha, na yeye anatoka kajaa top. Akishatoka hapo hana ilmu huyo, basi yeye akifika kazi yake ni kukufurisha. Mie fulani bwana simtaki yule shehe fulani, mie simtaki yule. Nini sababu yake? Yule kafiri yule. Ukafiri wake nini? Analeta mambo ambayo hayaingia akilini. Akija akiambiwa tayib, akiambiwa wewe una dalili yoyote ya juu ya ukafiri wake, unamwona anaanza kurudi nyuma, qala fulani, kasema mtu fulani. Tayib, wewe siku ya kiyama utakwenda kuhadithiwa, utakwenda Allah mtukufu atakuuliza kwamba ulimkufurisha Muislamu mwenzio kwa sababu uliambiwa na mtu fulani umkufurishe. Walaqad jitumuna furada, kila mmoja atakwenda kwa Allah peke yake. Ilikuwa inamtosha yeye akae kimya. Alimun min alulama almuhaqiq ismuhu Said ibn Khalfan al-Khalili, mwanachuoni miongoni mwa wanachuoni anaitwa Said ibn Khalfan al-Khalili, suila an hukmi almushabbiha. Siku moja aliulizwa na mtu kuhusu hukumu ya wenye kumshabihisha Allah mtukufu na viumbe. Nini hukumu ya watu wenye kumshabihisha Allah mtukufu na kiumbe? Maana binadamu hapa tumegawika sehemu tatu katika sifa za Mwenyezi Mungu. Kuna ambao wanamshabihisha Mungu na viumbe, na kuna ambao wanamchukua kiumbe wanampa sifa za Mungu. Haya makundi mawili kasi ni mia vile, mmoja wamekaa huku na wengine wamekaa huku, makundi mawili haya. Alafu Waislamu wengi tupo katikati hapa, hatukubali hili wala hatukubali hili, hawa huku wachache na huku wachache, sawa. Sasa amekuja Imam Said bin Khalfan al-Khalili akawa akiulizwa nini hukumu ya yule ambaye anamshabihisha Allah na kiumbe? Je, tumpe hukumu ya kwamba ni mshirikina? Akasema al-Imamu, iyyaka thumma iyyaka an tuajila an-nasa bishirki, jihadhari tena jihadhari, Kuwaharakisha watu na ushirikina. Fa innahu mawdhi'u lhalaki wal ihlaki, hakika hiyo ni sehemu ya kuangamia na kuangamiza. Ala kulli hal, yahkumuna alwaqt, wakati unatuhukumia kwamba tumalize darsa yetu na halqa yetu, lakini lile ambalo ni muhimu tumalizie ni khulasa, ufupisho wa haya tuliyosema, kwamba tumeongelea kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema jihadharini na mambo matatu, na mie nakudhamanieni pepo. Pakasemwa pale ni mambo magani, mambo gani haya? Mtume sallallahu alayhi wasallam akataja, jambo la kwanza ni ulimi, jambo la pili ni tumbo, na jambo la tatu ni utupu. Na sisi tumetaja katika mambo ya ulimi tu kwamba utaje mambo ya kheri, na katika mambo ya shari mtu ajihadhari na baadhi ya mambo. Tumetaja mambo matatu. Jambo la kwanza ajihadhari na nini? Tumesema ataqawulu ala Allah, kumsemea Allah mtukufu uongo. Kumsemea Allah mtukufu uongo na kumsemea Mtume sallallahu alaihi wasallama uongo. Jambo la pili ambalo tumelitaja katika mambo ya shari za ulimi ni mambo ya dua. Sawa, mtu ajihadhari na kuleta ile dua ala al-itlaq ya moja kwa moja. Sawa. Halafu na jambo la tatu katika yale ambayo tumehadharisha ni masala ya ahkam, kutoa ahkamu kwa watu wengine. Tunamwomba Allah subhana jalla jalaluhu atunufaishe kwa haya tuliyosema, atujalie kuyatekeleza na atuandikie kuwa ni miongoni mwa waja wake wa kheri. Innahu ala dhalika qadir wa bil ijabati jadir, ni'mal maula wa ni'man nasir. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma a'inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika ya rabbal alamin. Rabbana ighfir lana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna sighara. Rabbana ighfir lana wa limashaikhina wa muallimina wa asatidhatina wa liman lahum alhuququ alayna wal muhsinina ilayna wa liman awsana kadhalika bid-du'a ya rabbal alamin. Sallallahu wa sallam wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.